Mtoto mzuri, nimefurahi kuwa na wewe tena, na leo nipo nawe kukuletea mwendelezo wa somo letu. Wakati uliopita lilikuwa linasemaje?
Mwema.
Mchungaji mwema. Mtoto, unakumbuka fungu la kukariri lilikuwa linasemaje?
Ndiyo, Mchungaji mwema.
Hebu mkumbushe mtoto. Ehe, na fungu la kukariri, furahini.
Furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea.
Luka ngapi?
Luka 15
Mstari wa 6.
6.
Ehe, ndio somo letu. Na tuliona yule mchungaji wa kondoo alikuwa na kondoo wangapi?
69.
Alikuwa na kondoo wangapi alivyohesabu mwanzo?
100.
100. Halafu alivyokuwa anawapa dawa akagundua ana kondoo wangapi?
99.
Mmoja akawa amefanyaje?
Amepotea.
Amepotea, mpaka mchungaji akawa anashangaa, jamani, kondoo wangu amekwenda wapi?
Yesu
Kondoo wangu amekwenda wapi? Akaanza kumtafuta kondoo. Mchungaji wa kondoo amesikitika, na angalia kondoo wake huko mbali, jua kali, anamtafuta sijui kwenye maji, sijui kondoo wangu atakuwa kwenye mawe, hayupo. Amemtafuta, amemtafuta, amechoka. Baadaye akaanza kusikia sauti kwa mbali, kondoo analia. Hivyo alikuwa analiaje tena? Tena. Mchungaji akafuata sauti ya kondoo, akafuata sauti ya kondoo, akafuata sauti ya kondoo mpaka akamkuta. Alifurahi, alifurahi. Akamchukua kondoo wake akamweka wapi?
Eja.
Begani. Jamani, hebu tushangilie, tupige makofi, tumshukuru mchungaji wa kondoo. Mchungaji wa kondoo amempata nani? Kondoo wake. Hebu tuseme tunakushukuru sana mchungaji wa kondoo
Tunakushukuru sana mchungaji wa kondoo
kwa kumpata kondoo aliyepotea.
na kumpata kondoo aliyepotea.
Oh, unajua na Yesu anatupenda sana eh? Yesu anatupenda. Tuseme asante Yesu kwa kumpenda kondoo wetu mdogo.
Asante Yesu kumpenda kondoo wetu mdogo.
Sasa hiyo nikuulize swali. Yule mchungaji alikuwa na kondoo wangapi? Hebu mwambie mtoto, yule mchungaji alikuwa na kondoo wangapi?
100.
100, si ndio? Alafu mmoja akafanya nini? Wakabaki wangapi? Yule mchungaji wa kondoo alimwacha, akasema mimi sina wote, sina 9, mimi namwacha huyo akaliwe na simba. Alimwacha?
Hapana, akamtafuta mpaka
Akafanyaje? Akamtafuta mpaka akampata, kwa sababu alikuwa anampenda sana.
Yesu naona hapana.
Mpaka akampata. Aliposikia sauti yake akaenda akamfuata, si ndio eh? Kwa hiyo Yesu anatupenda kama mchungaji wa kondoo alivyompenda kondoo wake. Hakuacha yule mmoja akasema mimi nao 99, huyu mmoja mimi namwacha aende zake. Kwa sababu alikuwa anampenda, akahangaika mpaka akampata. Na Yesu anatupenda kama mchungaji anavyompenda kondoo wake. Kwa hiyo tumshukuru Yesu kwa kutupenda. Sema asante Yesu. Mtoto mzuri, sema pamoja na sisi, sema asante Yesu kwa kutupenda.
Asante Yesu kwa kutupenda.
Amina. Basi mtoto mzuri, somo letu limeishia hapa. Tumefurahi sana kuwa na wewe. Tunashukuru unavyofuatilia vipindi vyetu. Mwalike rafiki yako wakati mwingine aendelee kubarikiwa sana. Tunakupenda mpaka wakati mwingine. Kwa heri. Mwage mtoto, sema kwa heri.
Kwa heri,
Ehe, haya, omba tumalize somo letu. Omba sasa. Fumba macho tuombe.
tunakushukuru kwa somo zuri.
Amen.